Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na wadada wetu basi wanaendelea kuteseka pande za Gulf countries, ambapo hii ni wale wenye wako Saudia sana sana, ndio huwa kuna mambo haya sana sana. Basi kuna mwanadada ambaye amejitokeza hivi majuzi na kusema ya kuwa basi anateseka, na kuteseka kwake ilikuwa vile ameahidiana na bosi wake, basi sivyo. Ilikuwa anafanya kazi nyumbani kwa bosi wake vizuri, lakini bosi wake akamrequest akaweze kufanya kazi mahali ambapo anafanya kazi ambayo ni shule, lakini akamwambia basi ukifanya huku shule nitakuongeza. Alikuwa anakulipa 1000 lakini nitakulipa 1200. Naam, msichana akakubali akaenda kufanya kule, manake mshahara ulikuwa unaongezeka. Pia alivyoenda kule basi kazi hazikuwa ngumu vile, japokuwa mshahara bosi alimgeuka akamwambia kuwa yeye atamlipa hiyo 200 na 1000 basi awe analipwa huko shule na madamu fulani ambaye alisema ya kuwa yeye ndo atamlipa, lakini mambo yalienda sege mnege, na hivi sasa basi amejitokeza na kuomba msaada na kusema kuwa video yake ikaweze kusambazwa ndio akaweze kupata msaada wa haraka. Hii hapa video yake na kuwekea, make sure unatizama video hii alafu wazo lako, ama kama wewe unajua mahali hapo ambapo atakuwa yuko, basi ukaweze kumsaidia ama ndio akaweze kupata msaada wa haraka. Please tizama video hii, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kwa majina naitwa Ann Njeri kutoka Kenya, Busia County. Niko nafanya kazi Saudi Arabia. Niletwa kazi Saudi Arabia na ofisi inaitwa Zawadi, ikapo Nairobi, opposite Afya Center, KTDA Plaza, 6th floor. Saudi Arabia nafanya kazi na ofisi inaitwa Almasa, iko Sakaka ama Aljoyuf. Mimi nimekaa hapa miezi 3 bila kusumbuana na boss. Mimi ni ex-girl, salari yangu nalipwa shilingi 1000. Wakati nimekaa hizi miezi 3 zote, nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba ya bosi wangu na amekuwa akinilipa mshahara vizuri bila kusumbuana na yeye. So before nimalize miezi 3, kama niko na miezi 2 na wiki 3, sijamaliza mwezi wa 3, akaniambia nimetaka uende unisaidie kazi kule shuleni kwa ofisi yangu. Na akaniambia mshahara wako vile ni shilingi 1000 na sio kazi mingi, ni kidogo tu, nitakulipa shilingi 1200. Ananiongeza shilingi 200 kwa mshahara yangu. Nikasema ni sawa, acha niende nione ni kazi gani. Wakati nilienda kwa shule nikapata ni kazi ya usafi, na si ati ni ofisi yake, ni ofisi ya walimu wote, ingawaje yeye pia ako ndani, lakini ni walimu karibu 12. Unafanya kazi usafi hapo ndani, unawapikia chai, chakula kama zimeletwa nje ama kama kuna kitu yote wameoda, unaenda nje ya gate unaichukua uende unaileta. Kama kuna mzigo yoyote, kama maybe maziwa ama maji za kukunywa, mzigo yote, ama kama kuna chakula zinawekwa kwa store, mimi ndio nilikuwa nikienda kuchukua na nizilete. Hiyo ndio kazi yangu niliambiwa. Siku ya kwanza tulipoenda tukarudi, akaniambia sio mimi nitakulipa hiyo shilingi 1000 yenye unafanyia kazi kila siku. Hiyo shilingi 1000 unafanyia kazi kila siku utalipwa na mwalimu rafiki yangu pale shuleni. Mimi nitakulipa tu shilingi 200 juu kazi hapa nyumbani ni kidogo. Mimi nikamwambia haiwezekani. Kama ni hivyo, acha nikae hapa nyumbani nikufanyie kazi kawaida vile nilikuwa nakufanyia hapo kitambo na unilipe shilingi 1000. Sitaki pesa mingi na kazi ni mingi. Unafanya kazi shuleni na unafanya hapa nyumbani. Huyu msichana, bosi wangu ni msichana ambaye anaishi kwao, ako na watoto 4. Lakini watoto wawili hakai na wao, huwa wanakuja kutembea wanaenda, wanaishi kwao. Anakaa na watoto wawili. So akaniambia ni lazima utafanya kazi kwa shule na ufanye kazi hapa nyumbani. Kama hautaki itabidi ni lazima unifanyie kazi na ufanye kwa nyumba mama yangu. Akaniambia chagua moja. Mimi nikamwambia hakuna yenye nachagua hapo hivyo. Juu kulingana na contract wameandika nafaa nifanye kazi kwa nyumba moja na wewe ndio bosi wangu na wewe ndio nitafanyia kazi. Hakuna mahali nitaenda kazi ya nje na hakuna nyumba nyingine nitafanya kazi. Akanijibu hii nyumba ni moja.
Nitaenda kuita watu ofisi wakuja waone building ni moja na unakataa huwezi fanya kazi upande wa mama, unasema utafanya kazi kwa nyumba yangu. Nikamwambia sijakataa, nyumba ni moja, building ni moja, lakini hii nyumba imebeba familia nne. Wewe uko na rooms zako na watoto wako naishi kando. Mama yako pia ako na rooms zake anakaa kando. Huko juu, hapa chini msichana ndiye anaishi, bosi wangu na mama yake. Juu kuna msichana anakaa huko, dada yake na bwana yake. Kuna ndugu yake anakaa huko pia na bibi yake, na wako na rooms zao. Na hapo kwa mama yao kuna mfanyakazi. Huyo mfanyakazi alimaliza contract na anafaa arudi kwao. Nimempata hapa kwa hizi miezi 3 nimefanya hizi zote. Na inasemekana anafaa ende next month ama anafaa ende December. So mimi nilimwambia haiwezekani kabisa. Mimi nafanya kazi kwa nyumba yako, kazi zingine siwezi. Akaniambia mimi ni kichwa ngumu, mimi ni kiburi, ni lazima atanirudisha kwa ofisi. Kabla hajanirudisha kwa ofisi, wakati aliniambia nilikuwa nimepewa wifi na haikuwa 24/7. Alikuwa ananipea masaa machache anaizima. So mimi nikamuomba wifi, akasema siwezi kupea wifi na umekataa, huwezi fanya kazi kwa shule, huwezi fanya kazi kwa nyumba ya mamangu. So nilikuwa na pesa kwa M-Pesa, ikabidi ninunue credit ya Safaricom ya Kenya, nikanunua data, nikajaribu kuongea na agent mwenye alinileta kutoka Kenya kwa ofisi ya Zawadi. Agent hakunijibu. Nilijaribu kutuma voice, hakunijibu. Nikajaribu kutafuta agent wawili wenye najua namba zao, huyu wa pili pia hakunijibu. Ilikuwa ni Saturday. Ilipofika kesho yake Sunday, huyu wa pili akanijibu, tutasolve case issue yako kesho na ofisi. Wakati niliporudishwa kwa ofisi Sunday, nikawatumia wote message, nikawaambia niko kwa ofisi, hebu mpigie watu wa ofisi simu mwaelezee nimeshafika, juu mimi sielewi Kiarabu vile. Mwapigie simu mwaelezee ile issue ambayo niko nayo. Hawakupiga simu. Nilipofika kwa ofisi, bosi wangu alieleza, mimi pia nikaeleza. Ofisi iliamua nisiende kazi kwa shule wala kazi ya nje, nifanye kazi kwa nyumba ya bosi wangu na nifanye kwa mama yake. Mimi nilikataa, nikamwambia siwezi fanya kazi kwa nyumba mbili. Wakaniambia ati nyumba ni moja, ati lazima nifanye kazi kwa mama yake. Nikamwambia kama ni hivyo sitaki kazi, ni heri mnibadilishe kazi kwa nyumba ingine. Kama siwezi fanya kazi kwa bosi wangu pekee vile nimefanya hizi miezi 3 na nilazimisha nifanye kazi kwa nyumba mbili, ni heri mnibadilishe nyumba ingine. Wakasema hawawezi nibadilisha nyumba ingine, nimemaliza miezi 3, tena nirudi nifanye miezi 3, ikifika miezi 6 ndio wanibadilishie nyumba ingine. Mimi nikakataa, wakanilazimisha, wakaniambia lazima ende ukae miezi 6 ndio urudi. Kama haujakaa miezi 6, wakaniambia nitoe shilingi 10,000. Yaani 10,000 ya huku Saudi, 10,000 riyal, ati ndio niweze kutoka kwa hiyo nyumba ama ndio vile wanaweza nisaidia. Wakati nilichukua simu akaniambia pigia familia yako simu atume pesa. Ndio akaniita kando akaniambia rudi ufanye kazi miezi 6, ikiisha urudi tukusaidie. Mimi nikamwambia siko tayari. Wakanilazimisha lazima utarudi cha nguvu. Jio ofisi usiporudi, kama umekosana na bosi wako na umeenda kwa hiyo kwa ofisi, usiporudi wangu unapigwa na unarudishwa kwa hiyo nyumba kwa lazima. So mimi nilikubali ni heri nirudi kuliko kupigwa, na nimeona siku ya leo nikuja niombe msaada hapa hivi. Ndio nimejaribu kuongea na ofisi ya Kenya, sijaona kama inanisaidia. Mwisho agent ananitumia message, ananiambia message zinamtumia na voice hajaelewa chochote na sijasaidika. Mimi nilikuwa nataka nisaidike venye naweza toka kwa hii nyumba nipate nyumba ingine, nibadilishiwe nyumba ingine, ama nifanye kazi kwa bosi wangu pekee. Sitaki kufanya kazi kwa mama yake.
Constable Kenya,